Ndugu mtazamaji, hapa ni Tarangire Babati na hapa niko na mchungaji Joshua wa kanisa la Grace Anglican Church Tanzania. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mchungaji, ninasikia leo kuna kitu unakifanya. Ni kitu gani hicho? Hebu tujuze.
Jambo ambalo nalifanya ni jambo lizuri sana ambalo nilipomkubali Yesu tayari Mungu akasema na mimi kwamba kila mwaka nifanye sherehe za kumshukuru Mungu kila mwaka.
Ni kwa nini unafanya kila mwaka au ni kwa nini unamshukuru Mungu? Ni kitu gani hasa amefanya ambacho umewiwa kuamua kumshukuru?
Kwanza kuna mambo mawili ya kuzingatia pale. Baada ya Mungu kuniambia nifanye, nikafanya kutii sauti ya Mungu, hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ninafanya kwa sababu kila mwaka huwa Mungu ananibariki, kunitunza pamoja na familia. Hakuna siku tunapita kwenye wakati mgumu.
Na ni kila tarehe ama ni inakuwaje? Hebu tuelezee kiundani zaidi.
Si ni kila mwaka tunafanya, lakini si kwamba tarehe zinalingana, zinatokea tofauti tofauti kulingana na mwongozo kwa jinsi Mungu anavyoniongoza kufanya jambo. Kwa hiyo si kwamba kwa mfano kama leo tumefanya tarehe ya leo tarehe 4 mwezi wa 8, haina maana kwamba mwakani tutafanya hivyo hivyo.
4, yes, 8, Ndio.
Inategemea jinsi ambavyo sauti ya Mungu imenijia, nafanya kwa tarehe za Mungu.
So unasema ni shukrani, kwa hiyo inategemea ni siku gani umeamua kumshukuru Mungu wako, sio?
Inategemea kwamba ni siku gani Mungu amesema na mimi nafanya kwa sauti ya Mungu.
Unawaambia nini watu wanaokutazama?
Ninawaambia ni jambo nzuri sana, kila mmoja akiamua kufanya kwa sauti ya Mungu kuna matokeo mazuri sana.
Na ni changamoto gani ambazo zinakusababisha wewe au zinasababisha wewe kuto kufanikisha kile ambacho unataka kukifanikisha?
Changamoto namba moja ni kwanza ni swala la kifedha. Ni jambo la kwanza, jambo la kifedha, kwa sababu tukio hili nalolifanya sina mfadhili yoyote.
Kwa ungepata mfadhili unasema tungekuwa katika hali fulani ambayo hata wewe mwenyewe ungependa zaidi.
Maono niliyonayo ni kufanya zaidi ya hichi ninachokiona, lakini sasa kwa sababu nguvu ni ndogo, naamini kwamba nakoelekea nitaendelea kumwomba Mungu na Mungu atanipa fadhili.
Ndugu mtazamaji, huyu ni mchungaji Joshua ametuelezea kiufupi ni kwa sababu gani anapenda kumshukuru Mungu kwa kila mwaka. Tukutane next time.